Timu imeanza mazoezi leo siku ya tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025, na tumefika mazoezini hapa ambapo tumeanza na zoezi la kuwapongeza wachezaji wetu ambao walishiriki katika Kombe la Mapinduzi katika timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, wachezaji ambao walifanya juhudi kubwa katika kufanikisha ushindi huu ambao ulipatikana kwa Kombe la Mapinduzi. Hivyo sisi kama Uhamiaji FC tumewakaribisha wachezaji wetu katika siku ya mwanzo ya mazoezi kama ambavyo utaratibu wa mpira unapendeza. Jambo kama hili linapofanyika, wachezaji wenyewe wanaona kama wamethaminiwa na timu yao. Sisi tunayo mengi ya kuwafanyia, lakini jambo la kwanza tumeamua kuwapongeza mazoezini hapa kwa ajili ya kupita katika paredi ambayo iliandaliwa na wachezaji wenyewe pamoja na viongozi kuhakikisha kwamba wachezaji wetu hawa tunawakaribisha katika timu yetu kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kwa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu ya Zanzibar ambao tunatarajia unaweza kuanza wakati wowote kutoka hivi sasa. Wachezaji wetu pamoja na mwalimu wetu ambao walikuwa katika national team ni mwalimu Ali Bakari Mngazija ambaye pia alikuwa ni mwalimu msaidizi pale kwenye timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Lakini vile vile tunao wachezaji wetu watatu, ambaye ni Salula, Mabata na INZAGI, ambao hawa wote kwa pamoja walishiriki katika kuleta mchango mkubwa katika timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Uhamiaji FC ndio ilikuwa timu pekee ambayo ilitoa wachezaji wengi, lakini pia ikatoa na mwalimu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wetu wamefanya kazi ambayo iliwapeleka katika national team na hatimaye Zanzibar ilipata ubingwa kwa kushirikiana na wachezaji wengine kutoka timu mbalimbali. Kwa sasa hivi kinachofuata ni kujipanga kuelekea Ligi Kuu Zanzibar, na ndicho ambacho kiko mbele yetu, na ndio maana sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo ligi itakapofunguliwa, Uhamiaji FC tutakwenda kushiriki tena katika mzunguko wa pili katika Ligi Kuu ya Zanzibar kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo sasa yanakwenda kubadilisha msimamo wa ligi na sisi kurudi juu katika nafasi ambazo zipo pale juu. Halikadhalika tunajipanga kwa kombe la FA ambayo tunaamini kwamba sisi kama wawakilishi wa Zanzibar mwaka uliopita, sasa tunaamini tunataka kurudi tena katika uwakilishi wa Zanzibar katika kimataifa. Swala la usajili ni swala la timu na malengo ya timu. Sisi katika malengo yetu, kwanza tuseme tu kikosi chetu ni imara na kikosi chetu sisi tunaamini kwamba kinatosha, lakini halikadhalika hatukukaa kimya kwamba au tulikaa kimya kwamba hatukufanya kitu. Hapana, sisi tumefanya usajili na usajili wetu bado tumeamua kuweka kimya ili kuweza kushangaza tu jamii ambayo inatuzunguka katika usajili huo, lakini tutahakikishie kwamba usajili upo na usajili umefanyika na ni usajili mzuri ambao tunaamini unaenda kututoa hatua moja kwenda nyingine. Watu wasiwe na mashaka, jambo hili litakuwa wazi hivi karibuni, lakini tutaka kuambia tu kwamba usajili umefanyika na timu yetu imejipanga kwa ajili ya kushindana.